Mtazamaji, leo na ripoti live kutoka mkoani Katavi, wilaya ya Mpanda, makao makuu ya mkoa wa Katavi. Na leo nataka nikufahamishe jambo moja tu ambalo ukitizama nyuma yangu utaona nini ambacho kipo. Nikufahamishe kile ambacho nakitizama nyuma yangu ni ujenzi na usanifu wa maghala ya uhifadhi wa chakula, kile ambacho kinazalishwa katika maeneo ya mkoa wa Katavi na hata nje ya mkoa wa Katavi. Nikujulishe kwamba mkoa wa Katavi ni mkoa wa 4 katika uzalishaji wa mazao ya biashara na chakula. Lakini pia mkoa wa Katavi unaripotiwa kuzalisha chakula takriban tani 1,200,000 mpaka 1,300,000. Hasa katika kuchakata mazao haya na kuyapa thamani ile ambayo inastahili. Moja kwa moja tukazungumze na wataalamu kutufahamisha huu mradi umegharimu kiasi gani, mradi huu unatarajia kuwanufaisha nini Watanzania wa mkoa wa Katavi na mikoa ya jirani. Mimi naitwa MK Magesa, karibu.
Naitwa Injinia Musa Jumanne, ni injinia mkazi wa mradi huu. Mradi huu wa usanifu wa vihenge na ujenzi wa maghala katika wilaya ya Mpanda mkoa wa Katavi ulianza tarehe 24 mwezi wa kwanza 2019 na unatarajia kumalizika tarehe 24 mwezi wa 11 2020. Kwanza kabisa nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Fedha na Mipango chini ya usimamizi wa Dr. John Pombe Magufuli kwa kupata mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya Poland kwa ajili ya usanifu, ujenzi wa vihenge na maghala pamoja na miundombinu mbalimbali kama mnavyoona. Ujenzi huu kwa sasa umefika 85% na unatarajia kukamilika hivi karibuni. Mradi huu unagharimu Tanzania shillings bilioni 14.2 na mpaka sasa hivi mkandarasi anamalizia malizia kwa ajili ya kukabidhi mradi.
Naam, mradi huu una uwezo wa kubeba chakula kiasi gani?
Mradi huu mpaka kukamilika utakuwa na uwezo wa kubeba metric tani 28,000. Ulianza tarehe 24 mwezi wa kwanza 2019. Lengo ilikuwa ni kufanyika ndani ya mwaka mmoja na nusu, lakini mkandarasi hakuweza kumaliza ndani ya muda huo na ameongezwa miezi mitatu, hivyo kufika tarehe 26 mwezi wa 11 2020 atatukabidhi mradi wetu.
Kulingana na ujenzi huu tuna vihenge 6 ambavyo vinajengwa kama mnavyoviona. Pia tuna magodauni mawili pale. Godauni moja lilikuwepo la tani 3,000 na moja linaongezwa pale la tani 5,000. Kwa hiyo jumla tutakuwa na jumla ya tani 28,000. Mradi huu una manufaa mengi kwa wakulima wa Katavi na pia kwa serikali hususan taasisi yetu. Kwa upande wa wakulima watakuwa wamepata soko la uhakika. Pili, watakuwa wamepunguza zile hadha za uboreshaji wa mazao, kwa sababu hapa tunahifadhi kitaalamu kabisa, uchekechaji ni hapa hapa kwa kutumia mashine zetu. Kwa hiyo hilo litakuwa limeisha kwa upande wa wakulima. Pia tunategemea kugawa ajira kwa watu wengi zaidi, kwa sababu tutahitaji wafanyakazi wengi wengi kwa ajili ya utunzaji na uhifadhi wa mahindi na mazao mengine ambayo yatakuwa yanawekwa kwenye haya maghala yetu. Nikisema wakulima watanufaika, na maanisha watakuwa wamepata soko la uhakika. Sababu mwanzo wakulima wanazalisha sana mkoa huu, kama ulivyosikia ni wanne kwa uzalishaji, lakini wanakosa soko la uhakika. Ila kwa hapa sasa tumeongeza uwezo mkubwa wa kuhifadhi, ina maana wakulima wataleta mazao hapa kwa wingi, kwa bei nzuri ambayo watapewa na serikali.